Yeah, after the tournament, we have come back and have sitting down, that is first, to talk about mistakes we made, where we can do things better, where we have to correct our mistakes, and we have prepared, in my opinion, very well, not only qua football, but also psychological, because football in Africa is not only played on the pitch. We all know that. And yeah, hopefully I am sure that we are ready for this match, and we have to play it. Look, let us be honest, it is not only a match for our team, but it is a match for Tanzania. And we have to make all the people in Tanzania proud with a good result, and we will do everything possible. That is what I can promise all the fans and the football lovers in Tanzania, that we will do everything possible to win that match.
After the Community Shield at Tanga, now they have to correct the mistakes. That is the words from Mr. Hans. Questions? Questions?
Tafasiria walikuwa ndo wa mwisho wenye kadi ya ligi. Kuna picha gani
Press conference ya CAF zungumza Kiingereza mzee akuelewe coach. Twende.
Last.
Yeah, that is the way you see it, but I use fourth for is more positive than last.
But the last one.
Yeah, but fourth is more positive than last.
Yeah.
Are you agree with me or not?
So how do you take it now, the first thing you?
Look, when you see our match against Simba, if you dominate for so long time a game, but the only thing was we didn't take our chances. Then you lose with penalties. I think we played a very good match. When we play Azam, the second match, we dominated the first half, but in the second half we lost control over the match, and that is football too. But again, we created chances, but the final passes and the finishing didn't come out the way we wanted. And that is what I say, football is not only played on the pitch. We have prepared our team not only in tactical, technical way, but also in psychological way, that when, in particular when there are matches for qualification, then you have to be very, very harsh and very hard on yourself, that when you get a chance, you score and you take that chance. And that is where we have worked on.
Thank you, Mr. Hassan.
You are most welcome, Mr. Hassan.
Another questions?
Yes, Coach, it's your first time to compete in these international games. How have you prepared your players' minds in competing in these games?
Who do you know that it is my first match in international competition?
I mean Singida Big Stars, the first time to compete in this.
For me, it doesn't make any difference. A match is a match. It is the way how you propose a match and how hungry you are and that you want to win a match. It's not dependent on an international match or a local match. No, you have to be prepared for it and show that attitude and that character that you want to win it more, that you want it more than the opponent to win that match.
Another question? Yes?
Yes, coach, do you think they're going to also achieve more as they did Biashara in Namungo?
Look, in football, that is what I always say, it is simple, everything is possible, and there is nothing impossible. If you tell that yourself, if you believe you can do it, and you believe for 50%, if you believe in that you are going to win that match, then for 50% you have won the match already. This because you don't take an opponent for granted. You don't take an opponent easy. You have to go all out, and we have to play 100% to win this match.
One more question. One more question.
Mangalo, and we have 20, 29, 30 players. Dus We have to make choices, and hopefully the ones who are going to start tomorrow, they will finish for us in a positive way. And that is what you expect. Look, I can only talk in a positive way. We are here to talk about winning. We are not talking about any other result. We want to win. And my captain, he knows it.
Thanks, coach. Change seat with the captain.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mashindano haya, haswa katika mchezo wetu wa kesho ambayo lazima tupate matokeo mazuri ili iweze kutusaidia huko tunapokwenda.
Swali?
Wewe ni mmoja wa wachezaji wenye experience kubwa na michuano hii, kuanzia timu iliyo zako ulizopita mpaka hapa ulipo sasa hivi. Nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako kuelekea michuano hii, kwa maana Singida ndio msimu wao wa kwanza wanakwenda kushiriki michuano hii?
Sisi wote ni wachezaji wakubwa, sio mimi tu mwenye experience. Japokuwa umesema mimi nina experience, lakini mimi siamini kama ni mimi peke yangu tu. Wapo wachezaji wengine ambao ni wenzangu ambao wana experience zaidi. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya mazoezini basi kinabeba ujumla wa wachezaji sisi kama wachezaji wote.
Kwanza na JKU kwako inakupa pressure kiasi gani ama mind tenu kwa sababu
No, siwezi kusema kwamba inanipa pressure kubwa kwa sababu mechi ni mechi tu. Tumetoka kucheza mechi kubwa Azam na Simba, zote ni timu kubwa. Kwa hiyo JKU pia ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo pia tunaingia kwa tahadhari, tunaingia kwa kuwaheshimu ili tuweze kupata matokeo pia.
Swali lingine? Swali lingine? Swali lingine?
Gadi, kwenye michuano iliyopita hamjafanya vizuri, kwa maana kwenye ngao ya jamii mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Nini ahadi yenu nyinyi kama wachezaji, kwa niaba ya wachezaji kwa Wanasingida na Watanzania kwa ujumla?
Kila kilichotokea katika ngao ya jamii tayari kimeshapita, tumeshasahau. Sasa hivi tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunajiandaa kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata mashabiki zetu wanaamini kabisa kwamba tulichokifanya katika ngao ya jamii wamekukubali, wamekipokea. Kwa hiyo bado wako pamoja na sisi, wanatuombea Mungu katika mashindano yetu tunayokwenda kucheza.
Swali moja la mwisho.
Gadiel, Singida ni mara ya kwanza kama ambavyo pia umetangulia kusema, pengine matokeo ya kesho ya mchezo wa kwanza katika CAF Confederation Cup yanaweza yakatupa taathira, pengine Singida mmejipangaje kimataifa mwaka huu?
Hilo ndio kubwa ambalo tunalitegemea kwamba mchezo wetu wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri ili tuwe na mwendo mzuri katika mashindano yetu yote ya kwa pamoja.
Asanteni.